Mume wangu, mbona leo mapema? Na sio kawaida yako kabisa kurudi mapema. Kuna shida? Mume wangu, sinaongea na wewe? Mume wangu, kuna shida gani? Hebu niambie babangu. Mume wangu, sasa unavyozidi kukaa kimya, unaniacha njia panda. Alafu mbona upo peku? Viatu viko wapi?
Emma, hivi ni kosa gani hasa nimekufanyia ambayo linakufanya wewe unanipitisha kwenye njia ngumu ambayo sistahili kabisa kupita?
Sasa mume wangu ukiniambia hivyo unazidi kunichanganya. Maana sijui nimefanya nini.
Umezungumzia kuhusu kiatu, sio? Kwenye maisha yangu umenikosea vitu vingi sana sana, lakini nilivumilia. Niliamini kabisa kwamba wewe ni binadamu, muda wote unaweza kubadilika. Lakini pia niliamini kwamba haya mambo mengine yanafanyika huko, mimi sishuhudii chochote. Lakini kwenye hili ya kiatu, kweli hapana. Hivyo naomba tu uniambie ukweli, kile kiatu umekitoa wapi?
Kiatu nilikununulia mume wangu.
Unapoendelea kuniongopea, maanake una nia ya dhati kwenye moyo wako kutaka kuniumiza, si ndio? Najua wazi kwamba unaniongopea, ila nataka sasa hivi uniambie ukweli, kwa sababu kiatu kimenisababishia matatizo siku ya leo. Nimeitiwa mwizi mimi.
Umeitiwa mwizi?
Yupo.
Pole mume wangu.
Sasa sitaki tugombane wala tuzozane. Mimi nachotaka uniambie ukweli tu kuhusu kile kiatu. Naomba uniambie ukweli, kiatu umekitoa wapi kile?
Nisamehe. Mungu, mimi naomba unisamehe. Najua nimekufanyia mengi sana. Yaani kuna muda mimi mwenyewe yaani hata sijielewi.
Wewe hujielewi, mimi mwenyewe sijielewi. Yaani kwa kifupi sisi wote hapa hatuelewi. Sasa kutokana na kwamba hatuelewi na hatutoelewana, mimi nilikuwa nakuomba nikupe likizo ya wiki mbili.
Mungu, mimi nakupenda.
Sema, mimi nimekuambia sikupendi.
Mungu nisamehe. Nisamehe mume wangu.
Emma, nimemaliza.
Boda, boda, boda haichagui uwe mnene ama uwe mwembamba, iwe unaenda town ama unaenda shamba. Uwe mjanja, uwe mshamba.
Wewe vipi tena, mbona kama makasiriko?
Yaani wewe acha tu. Hapa nilipo nimetoka huko kwa Gift. Yaani amenizingua vya kutosha. Yaani unajua tulipanga mpango wetu vizuri, mwisho wa siku anakuja ananivuruga. Ah.
Mbona kama unanipa moto? Hebu nipe na mimi nipate kuyajua.
Hivi unajua usiwashangae watu ambao wanajichukulia maamuzi mkononi. Yaani mtu anachukua maamuzi mkononi, anachana chana vyumba, anampiga mtu bisu. Kwa sababu gani? Kuna watu wanazingua kishenzi sana.
Sasa Sasa si ndio uniambie, mbona unanizungusha?
Yaani wewe acha tu.
Kwani lipi hilo usiotaka kunijuza mimi nikalijua?
Si Lydia.
Kafanya nini tena?
Ah, mimi nifanye nini mdogo wangu? Mimi nakusikiliza wewe tu. Siku ukiwa fresh nipange niandae mazingira. Si unajua maisha ya kukaa mjini, lazima ujichangamshe. Tunaenda kupata moja moto moja baridi.
Dada, lakini mimi mwanzo unavyoniona hapa hata sio mnywaji.
Kwani kuna alozaliwa anakunywa mdogo wangu? Mimi mwenyewe nilianza hivyo hivyo taratibu. Mwisho wa siku huyo nikazoea. Na hata hivyo pale hatuendi kunywa kulewa. Tuenda tu kuburudisha akili zetu basi.
Sawa, haina shida. Nitafanya nini mimi? Naamini nipo kwenye mikono salama, hautanipeleka gizani dadangu.
Swadakta. Yaani hapa kama kambi la jeshi, usalama masaa 24.
Hivi Lydia anajikuta nani? Au kwa vile alitembea na mwanajeshi kwa na yeye mwanajeshi au sio? Sikiza shoga yangu. Mimi nipo pamoja na wewe bega kwa bega. Sitokuacha. Si unajua na mimi aliniharibia kwa Mr. Okay.
Yaani wewe hapo ndio umeongea shoga yangu. Sio kama ule Gift. Yaani sijui subiri, sijui fanya hivi, sijui tuwapange mipango, sijui tuende kambi, tuwaeke yaani wale watoto dogo sisi tukaweke kambi. Kwa kipi?
Kambi ya nyoko. Yaani mimi nipo pamoja na wewe, yaani lolote liwe.
Poa. Ehe. Na huyo Mudi vipi? Amekupa mzigo wangu?
Hajanigea, yeye kaniambia gari la mchana limeharibika, kwao ataenda usiku. Kwao unabidi wewe utoke hapa uende ukafuate huo mzigo.
Jana nilikuwa huko, leo tena nataka niende. Hivi ana wazimu. Mtu gani asializika yeye?
Si uende ukapumzike tu naye.
Ako. Aka kama yeye aliziki aliziki tu. Em, twenzetu huko.
Unajua umekuwa rafiki yangu mkubwa sana. Yaani katika washikaji ambao nawakubali wewe ni namba moja. Nafikiri mwenyewe hilo unalitambua. Hivyo sidhani kama kuna siku naweza nikafanya kitu chochote bila kukushirikisha. Na mpaka nafika hapa kuna mada ambayo ningependa unisaidie katika ushauri.
Mada gani hiyo?
Oho. Nafikiri ulikuwa unafahamu mimi ni boda boda. Lakini nimekuja kutathmini kwamba boda boda hainiingizii kiasi chochote kiasi cha kujikidhi mimi na mahitaji yangu. Hivyo kuna jambo nilikuwa nimeamua kufanya. Lakini kabla ya kufanya nilipenda nisikie chochote kitu cha ushauri kutoka kwako. Nilikuwa nafikiria nifungue genge la kuuza chips. Maana nimesikia inalipa sana hii.
Sasa hapo rafiki yangu, genge. Sio genge la kuuza chipsi bwana na wewe. Ni kibanda cha kuuzia chipsi.
Humo humo nafikiri sio mbaya tu. Ha?
Ndio. Wazo lako ni zuri. Ila changamoto yako kubwa ni moja tu. Unapenda sana mademu rafiki yangu. Yaani tulipokuwa kwenye boda boda ulikuwa unapenda sana mademu.
Mambo wanawake bwana, hebu achana nayo. Tunazungumza mambo mengine ya biashara, wanawake wanatoka wapi tena?
Mimi nakuchana ukweli. Kwa sababu hata hii kazi unaenda kufanya pia ya chips, watumiaji wakubwa ni wao wao mademu. Kwa hiyo kuwa makini rafiki yangu.
Okay, sawa, haina shida. Lakini jambo ambalo linanitatiza mpaka sasa hivi ni vile kwamba sijapata kujua ni kiasi gani ambacho inaweza ikaenea kwa niaba ya kunitengeneza ile issue na ikakaa sawa.
Hapo sasa nadhani labda 500,000 inaweza ikawa.
Ah, we achana na mimi bwana. Una mishe za kishamba. Yaani una maneno mengi afu mfuko hautemi. We, naijua hiyo. Asokujua na unapenda mikopo kama mama Adaa. Ah, achana na mimi bwana. Vipi mdogo wangu, kwanza umekula? Usikute na kupigisha stori hapa wakati una njaa.
Yaani dada, hapo unavyoniona nimeshiba ndingi, kopo na njaa hapa ningeshaingia jikoni.
Hebu nenda nikajipakulie chakula. Una ugeni wowote wewe? Mwenyewe vipi tena? Wewe vipi mwenzetu? Na mibegi kama unasafiri?
Hivi ni mara ngapi nimejaribu kuzungumza na wewe na hutaki kunielewa?
Kabla ya kuja kuzungumza na mimi, ushafikiria iko ulichokiwaza unaweza ukanirekebisha mimi?
Hata kama Seti, inabidi ukae ujitafakari. Alafu ukizingatia mimi na wewe tuna mtoto tayari. Hem, jiheshimu. Na mimi bado nakupenda Seti. Hem, rudi basi tuanze maisha kama zamani mamangu.
Hi, kwa kipi? Yaani wewe hapo ulipo bado unavaa fulana za 7,000. Afu eti naomba turudiane tuishi kama zamani. Kama zamani? Unakumbuka zamani nilikuwa natumia na gani ya simu? Bado hujaniambia.
Mimi najua hayo ni maisha tu.
Alafu nisikilize. Yaani hiyo level yako wewe na yule nyakapwisi mwenzako mvaa maebo mnaifanana sawa? So mimi. Tena iwe mwanzo na mwisho. Mawazo yako mpeleke yule nyakapwisi mwenzio.
Mimi yule sio mpenzi wangu Seti, naomba unisikilize kwanza. Seti. Nimesema naomba unisikilize.
Hivi una nini? Eh?
Mimi bado nakupenda.
Una nini wewe?
Unajua bado nakupenda sana na nakutegemea kwenye haya maisha ninayoishi. Usifanye hivyo.
Nimeshakwambia mimi sio level yako. Level yako ni yule nyakapwisi mvaa maebo mwenzio, so mimi. Nenda dili na yule, sawa?
Mimi yule sio mwanamke wangu Seti. Hebu nielewe. Ukizingatia tuna mtoto, unataka mtoto aishi
Kuzana zangu ruwe. Hivi sisi ni nani? Yaani huyo mtoto ndo afanye kielelezo cha sisi kukutana mara kwa mara? Eh?
Seti, inabidi uache mipango yote. Jua mimi nakupenda. Mbona unashindwa kuelewa hisia zangu lakini?
Hata yule ana shamba babu, mbegu zako peleka pale.
Mimi yule sio mwanamke wangu.
Utapata.
Seti.
Mimi nimeona kuchelewa hapo, nimekuja kwa rafiki yangu. Ndio. Alafu huo mzigo vipi umeubeba au? Jamani Abu. Kwa hiyo unitumie mpaka tuje kukutana kweli? Mimi nimekaa sana tu hapo, nimekusikilizia, nimeona kimya, mimi nimekuja huku bwana, nifanya tu nitumie. Sio nitumie tu bwana eh.
Nenda kafati hiyo hela. Una kibana bana kitu gani babu? Unakaa hapo unafanya nini?
Basi sawa, nakuja. Ah, nakuja sasa hivi.
Mambo si hayo.
We naye ndio umeamua kunichoma au?
Ah, wapi? Sasa hapo unakaa unafanya nini? Eh? Unashindwa kwenda kuchukua hela watu tukala miguu ya kuku hapa tujala tuna wiki. Kitu gani? Unabana bana.
Kwani miguu ya kuku wewe bwana una kukununulia mpaka niende mimi?
Ah, Sofina acha uchoyo, huo uchoyo. Una aibu?
Haya basi naenda ulizike.
Ndiyo, fanya uende bibi we. Kalete hizo hela hapa. Tena 10% yangu, maana mimi nimekushawishi mpaka unaenda.
We, acha masiara.
Ndio hivyo, nimepewa wiki 2 nirudi nyumbani kupumzika.
Wiki mbili? Ila mimi naona kawaida. Kwa sababu gani shoga yangu? Nyinyi mngeweza hata kuona mle ndani. Wewe mwanaume gani unamfanyia madudu kibao? Lakini anakuletea zawadi leo kakuletea. Mimi mwenyewe jua nilikuwa nashangaa. Ila hapo mimi naona bora hata mwenyewe pia utampa muda wa kufikiria. Atakurudisha tu bwana, hata usijali.
Hivi unajua wewe ndio chanzo ya matatizo yote.
Mimi tena? Haya, chanzo hicho nimefanyaje?
Hivi kile kiatu umekipata wapi? Usicheke. Hivi najua almanusura mume wangu auliwe kwa sababu ya kiatu, kwa kuitiwa mwizi.
Yamekuwa hayo. Hey. Kumbe na maana huyu Abu ni mshenzi sana eh? Mimi nishaelewa nini cha kufanya. Twende ukakae pesa shoga.
Unaona sasa rafiki yangu? Yale yale tulikuwa tunaongea ndo narudia kuyafanya. Kile nini sasa? Tulikuwa tunaongea hapa, kilikuwa ni michongo mizuri ya pesa. Yule demu mimi nakwambia kitambo yule jau. Tafuta pesa kwanza rafiki yangu. Yule atarudi mwenyewe bila hata kumuomba.
Wewe unasikia unachokiongea? Hivi wewe hujui kama mimi mwanamke wangu na ni mama watoto wangu?
Sasa ndo akuelewi sasa hivi. Ameshaamua kufanya maisha yake. Tafuta pesa kwanza ndo utakuja kuelewa mimi namaanisha nini.
Nimetoka kuchanganywa na wewe unataka kunichanganya. Sasa naomba sitaki tena. No? Okay?
Boda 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 haichagui uwe mnene ama uwe mwembamba, iwe unaenda town ama unaenda shamba. Uwe mjanja uwe mshamba,
Lydia, vipi tena mbona buba bila taarifa?
Wewe unaona sasa hivi unaanza kunizoea eh? Sikia, sija kuimba taarabu hapa. Alafu nasikia kuna mtu umemletea shazi barabarani na kiatu umechukua, na vipi kuhusu hela yangu?
Lydia, sikia basi. Humu ndani mimi kuna mtu na hapa imekuwa vizuri amelala. Kwa nenda mimi baadaye nitakucheki.
Tena ndo vizuri tena naingia humo ndani.
Boda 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 haichagui uwe mnene ama uwe mwembamba, iwe unaenda town ama unaenda shamba.